Ndugu wananchi, leo tarehe 31 Disemba tunauhitimisha mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya njema. Wapo wenzetu wenye changamoto za kiafya ambao tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ili warudi kwenye shughuli zao za kujenga taifa. Kuna ndugu na jamaa zetu ambao tungetamani kuwa nao leo hii, lakini kwa mapenzi yake Mola haikuwezekana. Tuendelee kuwaombea mapumziko mema peponi, amen. Ndugu wananchi, mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa kihistoria wenye mafanikio na unaotupa matumaini zaidi tunapoitazama kesho ya taifa letu. Katika jitihada za kutekeleza majukumu yangu, nilipata fursa kufanya ziara katika baadhi ya mikoa, na kote nilikopita nimejionea ari na hamasa kubwa ya wananchi kujiletea maendeleo, kuanzia Morogoro hadi Rukwa, Mwanza hadi Ruvuma na Zanzibar. Kote niliona kazi inaendelea. Serikali inatekeleza majukumu yake, wananchi wanajituma na mabadiliko yanaonekana. Leo nitagusia baadhi ya masuala makubwa yaliyojiri mwaka tunaomaliza, changamoto tulizokabiliana nazo na tunayoyatarajia mwakani 2025. Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema kuwa mwaka 2024 ulikuwa ni wa kihistoria. Tuliadhimisha miaka 60 ya kuasisiwa kwa muungano wetu, na kama alivyowahi kusema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere, na ninanukuu, kwamba Tanzania ni nchi ya kuundwa na sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe baada ya kukomboa sehemu zake kutoka katika ukoloni, mwisho wa kunukuu. Hivyo basi tuendelee kujivunia na kuhudumisha utaifa wetu uliojengwa katika misingi imara ya muungano wa jamii mbili zenye udugu wa asili. Pamoja na kuadhimisha miaka 60 ya muungano, tuliadhimisha pia miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya Jeshi la Polisi na miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Ni fahari kubwa kwetu kwamba tulifanya maadhimisho hayo yote huku nchi yetu ikiwa salama, yenye amani na utulivu. Kwa hakika naipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kulinda nchi yetu. Nashukuru pia wananchi kwa kuendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa, umoja ambao unaifanya Tanzania kuwa na sifa ya kipekee. Ndugu wananchi, mwaka huu pia tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika kwa amani na utulivu. Katika uchaguzi ule, kwa mara ya kwanza, wagombea ambao hawakuwa na washindani ilibidi wapate ridhaa ya wananchi kwa kupigiwa kura ya ndio au hapana. Hii imeondosha rasmi utaratibu wa kupita bila kupingwa, ambao ni hatua kubwa katika ujenzi wa demokrasia nchini. Mwaka 2024 ulikuwa wenye neema na mafanikio. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa yote. Uchumi wa nchi yetu uliendelea kuimarika na kuwanufaisha wananchi. Kati ya mwezi Januari hadi Juni 2024, uchumi ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 4.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2023. Deni la taifa nalo liliendelea kuwa himilivu. Mfumuko wa bei umebaki ndani ya lengo la asilimia 3, hali iliyochangiwa na sera madhubuti za kifedha. Tulishuhudia ongezeko la uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kati ya mwezi Januari hadi Novemba 2024 tumesajili miradi ya uwekezaji 865 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 7.7 inayotarajia kuzalisha ajira 205,000. Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje EPZ imetoa vibali vya kuwekeza nchini viwanda vipya vikubwa 15 vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 235 vinavyotarajiwa kuzalisha ajira karibu 6,000 na kuuza nje bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani 94 milioni kwa mwaka. Kwa upande wa ukusanyaji wa mapato, Mamlaka ya Ukusanyaji wa Mapato Tanzania TRA imefanikiwa kukusanya shilingi trilioni 21 bilioni 276 kati ya mwezi Januari na Oktoba 2024, sawa na asilimia 99.3 ya lengo. Hii ni ongezeko la asilimia 17.5 ikilinganishwa na makusanyo katika kipindi kama hicho mwaka 2023.
Mwaka huu pia tumeendelea na jitihada za kujenga uchumi wa kidigitali kupitia matumizi ya TEHAMA. Katika kufanikisha hilo, tumeunda wizara mahususi ya TEHAMA na tayari tumezindua mkakati wa uchumi wa kidigitali. Miongoni mwa mipango yetu ya baadaye katika kutekeleza mkakati huo ni kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anatambulika kwa kutumia jamii namba itakayotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Ndugu wananchi, kwa upande wa diplomasia, mwaka huu nchi yetu ilizidi kuimarika na kutuletea manufaa makubwa katika nyanja za kimataifa. Tumepata heshima ya kushiriki mkutano wa G20 ambao pamoja na maamuzi mengine yaliyofanyika, mkutano huo pia uliazimia kuunga mkono jitihada za upatikanaji wa nishati safi na vile vile uliazimia kuimarisha uwekezaji kwenye kilimo ili kuondosha njaa na umaskini duniani. Jitihada hizo zinaendana na malengo yetu Tanzania. Kwa mara nyingine tena, Tanzania iling'ara kwenye medani za kimataifa baada ya mgombea wetu Mheshimiwa Daktari Faustine Ndugulile kuwania na kushinda nafasi ya kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Hata hivyo, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Ndugulile alituacha hata kabla ya kuingia ofisini. Tunazidi kumwombea pumziko la amani. Ndugu zangu, ziara tulizozifanya katika nchi 16 duniani zilituwezesha kujenga mahusiano ya kidiplomasia na kiuchumi. Ziara yangu nchini Jamhuri ya Korea ilifanikisha kupatikana fedha za masharti nafuu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2 milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi katika sekta za maendeleo. Kupitia fedha hizo, pamoja na mambo mengine, tajenga kituo cha kisasa cha mafunzo ya reli, chuo cha mafunzo ya anga na urubani, ujenzi wa kituo cha kusambaza umeme Nyakanazi na kituo cha uchenjuaji wa madini na maabara za kisasa za vito. Miradi mingine itakayoangaliwa ni mradi wa uendelezaji wa hospitali ya taifa Muhimbili, ujenzi wa kongani ya viwanda Bagamoyo na ununuzi wa mabehewa ya abiria na mizigo kwa ajili ya kipande cha reli kutoka Mwanza hadi Isaka, ujenzi wa bandari ya Wete na ujenzi wa bandari ya uvuvi Bagamoyo. Fedha hizo pia zitatumika kwenye ujenzi wa barabara Zanzibar, ujenzi wa ukumbi wa mikutano kule Zanzibar na ujenzi wa studio ya filamu ya kisasa na kituo cha burudani mbalimbali kwa ajili ya ajira za vijana. Ziara hiyo pia ilifanikisha kusainiwa kwa mkataba masharti nafuu wenye kiasi cha dola za Marekani milioni 163.6 kwa ajili ya kugharamia mradi wa ujenzi wa hospitali ya Binguni na kituo cha mafunzo ya afya huko Zanzibar. Ndugu wananchi, ziara ya nchini China pamoja na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia ilifungua milango ya soko la bidhaa mbalimbali ikiwemo mihogo mikavu, soya, mabondo ya samaki, mazao ya baharini, asali, mashudu ya alizeti na pilipili. Ni matarajio yangu kwa wakulima na sekta binafsi watachangamkia fursa hizi ili tuweze kunufaika na soko hilo. Wakati wa ziara hiyo, Tanzania, China na Zambia zilikubaliana kuifufua reli ya Tazara ili kuboresha usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo. Kwa upande wa ukanda wa SADC, tulipata heshima ya kupokea wenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yenye jukumu la kusimamia masuala ya ulinzi na usalama katika kanda hiyo, ambapo mbali na masuala mengine tumeweza kusimamia uangalizi wa chaguzi kwenye nchi za Botswana, Mauritius, Msumbiji na Namibia. Ndugu wananchi, kuimarika kwa uchumi kumetuwezesha kuendelea kufanya mabadiliko chanya katika mifumo yetu ya elimu msingi, sekondari hadi vyuo vya ufundi. Tumeendelea kusogeza huduma bora za afya karibu zaidi na wananchi, kutandaza zaidi miundombinu ya umeme na kusambaza umeme vijijini. Aidha, tumetekeleza dhamira ya kumtoa mama ndoo kichwani kwa kusimamia utekelezaji wa miradi 1300 ya maji nchi nzima. Kukamilika kwa miradi hiyo itatufikisha kutimiza lengo la asilimia 95 ya upatikanaji wa maji safi na salama mijini na asilimia 85 vijijini. Katika sekta ya kilimo, tulifanikiwa kuhamasisha kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, kuboresha mifumo ya masoko ya mazao mbalimbali na kupata bei nzuri ya mazao kwa wakulima. Kwa mfano, kwa mwaka 2024 ufuta uliuzwa kwa shilingi 4850 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 3600 mwaka uliopita 2023. Kahawa aina ya Arabica iliuzwa kwa shilingi 8500 kwa kilo ikilinganishwa na shilingi 6500 mwaka uliopita. Na kwa kahawa aina ya Robusta iliuzwa kwa shilingi 5000 kwa kilo badala ya shilingi 3500 ya mwaka 2023. Mbaazi iliuzwa kwa shilingi 2236 kwa kilo mwaka 2024 badala ya shilingi 2000 mwaka 2023. Kakao imeuzwa kwa shilingi 35,000 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya shilingi 29,500 mwaka uliopita 2023. Na korosho nayo iliuzwa kwa shilingi 4165 kwa mwaka huu tulionao ikilinganishwa na shilingi 2190 mwaka 2023. Uzalishaji wa korosho unatarajiwa kufikia tani 425,205 kwa msimu huu tulionao wa mwaka 24/25 unaoendelea ikilinganishwa na tani 310,787 zilizozalishwa msimu uliopita wa 23/24. Mwelekeo wa serikali ni kuboresha mfumo wa stakabadhi za ghala kupitia soko la bidhaa Tanzania TMX kwa mazao ya kilimo. Ndugu wananchi, tukiangazia miradi ya kimkakati, baadhi yake tayari imefikia hatua za kutoa huduma. Bwawa la Mwalimu Nyerere limeanza kuzalisha umeme na kufanya hali ya huduma za umeme nchini kuimarika. Uzalishaji kwa sasa umefikia jumla ya megawati 3169 ikilinganishwa na mahitaji ya megawati 1888. Aidha, mradi wa reli ya kisasa SGR unatoa huduma kutoka Dar es Salaam kupitia Morogoro hadi Dodoma. Shirika la reli lilikuwa linasafirisha wastani wa abiria 300,000 hadi 4 kwa mwaka. Inafurahisha kwamba ndani ya miezi mitano ya huduma za reli hii ya SGR zaidi ya abiria 1,200,000 wamesafiri na reli hiyo. Tumeendelea na maboresho kwenye sekta ya anga na uwekezaji kwenye shirika la ndege Tanzania. Mwaka huu shirika letu limefikisha ndege 16 na limeongeza safari za ndani ya nchi na mataifa kufikia safari 25, ikiwemo kuanza tena safari ya abiria kwenda Afrika Kusini na kukamilisha taratibu za kuanza safari za mizigo kwenda China. Mwaka huu shirika limefanikiwa kusafirisha abiria zaidi ya 1,100,000 na zaidi ya tani 10,000 za mizigo. Serikali pia imeendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya anga na kuboresha mifumo kwenye viwanja vya ndege. Mwaka huu 2024 tuliendelea na ujenzi wa viwanja vya ndege vya Arusha, Kahama, Mpanda na Songwe. Mwakani 2025 tunatarajia kukamilisha viwanja vya ndege vya Iringa, Mtwara, Songea, Kigoma, Msalato, Musoma, Shinyanga na Sumbawanga. Hapa nataka nisisitize kuwa miradi hii ni yetu sote na imejengwa kwa kutumia rasilimali zetu. Hivyo tunawajibika kuitunza ili tunufaishe sisi na vizazi vijavyo kesho. Vitendo vya kuhujumu miradi hii ni kulihujumu taifa. Ndugu wananchi, katika hatua nyingine tuliendeleza mageuzi ndani ya serikali ili kuimarisha utendaji na ufanisi. Tuliendelea na zoezi la kubaini taasisi na mashirika yanayopaswa kufutwa, kuunganishwa au kurekebishwa kwa lengo la kuongeza tija na ufanisi zaidi. Mwaka huu pia tuliendelea kuchukua hatua za kuimarisha sekta ya ushirika ili kuchochea maendeleo vijijini. Dhamira ya serikali ni kurejesha hadhi ya ushirika nchini. Ili kupata maendeleo endelevu kwa ushirika na wanaushirika, serikali imechagiza mchakato wa kuanzisha benki ya ushirika ambayo iko katika hatua za mwisho, ikiwemo kufikia lengo la ukwasi wa shilingi bilioni 50. Mwaka huu tuliendelea kushirikisha sekta binafsi na kuhamasisha uwekezaji kwa njia ya ubia baina ya serikali na sekta binafsi au maarufu PPP ili kuongeza ufanisi katika sekta za uzalishaji na huduma. Katika kufanikisha hilo, mpaka sasa kuna jumla ya miradi 74 ya ubia ambayo ipo katika hatua mbalimbali za maandalizi na utekelezaji. Hadi kufikia mwezi Disemba mwaka huu, miradi minne imefikia hatua ya utekelezaji, ambapo miradi miwili ni ya uendeshaji wa bandari inayosimamiwa na TPA. Miradi mingine ni ujenzi wa jengo la biashara business complex kubwa kuliko zote Kariakoo na ule wa Ubungo East African Logistic. Miradi mingine inayotazamiwa kuanza utekelezaji mwakani 2025 ni ujenzi wa barabara ya haraka kutoka Kibaha hadi Chalinze kilomita 78.9, mradi wa ukaguzi wa lazima wa vyombo vya moto chini ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi, mradi wa mabasi yaendayo kwa haraka chini ya DART na mradi wa ujenzi wa jengo la biashara na hoteli ya nyota 4 katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Ndugu wananchi, katika kukabiliana na athari za mazingira kutokana na matumizi ya kuni, mwaka huu tulizindua mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia. Niwatake wahusika wasimamie ipasavyo utekelezaji wa mkakati wa kuchochea matumizi ya nishati safi ili kufikia lengo la 80% ifikapo mwaka 2034. Aidha, nitoe rai kwa sekta binafsi kuchangamkia fursa zitokanazo na kukua kwa matumizi ya nishati safi. Ndugu zangu, pamoja na kuwa ni mwaka wa kihistoria na mafanikio, mwaka 2024 pia ulikuwa na changamoto zake. Tagusia zile kubwa na namna tulivyokabiliana nazo. Changamoto moja kubwa tuliyokabiliana nayo ilikuwa ni athari za mvua za El Nino na kimbunga Hidaya iliyosababisha mafuriko, maporomoko na upotevu wa maisha, uharibifu wa makazi, mashamba na baadhi ya miundombinu ikiwemo barabara na madaraja sehemu mbalimbali nchini. Tulisimama pamoja kama taifa. Misaada ya kibinadamu kwa waathirika kama vile vifaa vya ujenzi, chakula, nguo na malazi ilitolewa. Aidha, serikali ilijenga nyumba 109 kwa ajili ya walioathirika na maporomoko kule Manyara. Kupitia TANROADS na TARURA, serikali ilitumia shilingi bilioni 136 kutengeneza miundombinu iliyoathiriwa. Pia tulitenga shilingi bilioni 868 kutekeleza miradi 70 ya kujenga miundombinu katika maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa. Ni wazi kuwa nguvu kubwa iliyotumika kushughulikia changamoto hiyo ya dharura iliathiri utekelezaji wa baadhi ya miradi ya barabara iliyokuwa inaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Changamoto nyingine kubwa tuliyokabiliana nayo mwaka huu ilikuwa ni uhaba wa fedha za kigeni, hususan dola za Kimarekani. Hali hii iliathiri shughuli nyingi za biashara na uzalishaji. Katika kukabiliana na athari hizo, tuliunda kikosi kazi cha wataalamu kilichotafiti hali hiyo na kushauri hatua za kuchukuliwa. Ushauri uliotuongoza kutengeneza mkakati wa taifa wa kuimarisha upatikanaji wa fedha za kigeni. Nafarijika kwamba kufuatia utekelezaji wa mkakati huo, upatikanaji wa fedha za kigeni umeimarika. Aidha, katika kuchukua hatua za kuhami uchumi wetu, serikali imefanya uamuzi wa kuweka akiba ya taifa ya dhahabu katika Benki Kuu ya Tanzania ili kuongeza uhimilivu wa uchumi wetu. Mwaka huu pia nchi yetu ilikumbwa na jinamizi la ajali za barabarani. Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania zinaonyesha kuwa kati ya mwezi Januari hadi Disemba mwaka huu, nchi yetu ilishuhudia jumla ya ajali 1735. Ajali 1198 kati ya hizo zilisababisha vifo vya ndugu zetu 1715. Hii ni idadi kubwa sana. Ndugu zetu wengine 2719 walijeruhiwa katika ajali za barabarani. Asilimia 97 ajali hizi zimetokana na makosa ya kibinadamu, kubwa kabisa ikiwa uzembe wa madereva. Vile vile uendeshaji hatari na mwendo kasi ambao kwa pamoja ni asilimia 73.7 ya ajali zote. Niwatake Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi Tanzania kuongeza mikakati ya kuzuia ajali zinazosababishwa na makosa ya uzembe. Ndugu zangu, katika kutatua changamoto hizo nilizoziainisha, tumedhihirisha uwezo wetu kitaifa wa kukabili changamoto zinazojitokeza. Ninawashukuru sana wananchi wote kwa ustahamilivu, ushirikiano na uelewa wenu tunapopatwa na changamoto za aina hiyo. Hakika tunauaga mwaka huu tukiwa na faraja zaidi kwamba hakuna changamoto tuliyoshindwa kuikabili tunaposimama pamoja kama taifa. Ndugu wananchi, kama mlivyosikia, pamoja na changamoto tulizokabiliana nazo, Mwaka tuliomaliza umekuwa wa mafanikio mengi yanayoimarisha ustawi wa wananchi. Katika mwaka tunaoanza muda mchache ujao, serikali yetu itaendelea na kuimarisha na kusambaza huduma za kijamii, afya, elimu, maji na umeme. Itachochea maendeleo kupitia ujenzi wa miundombinu, kuongezea fursa vijana na wanawake katika biashara ndogo na za kati na kuimarisha ustahimilivu wa taifa. Tutaendelea kukamilisha miradi ya kimkakati ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere, daraja la Kigongo Busisi ambalo limefikia 94% linalotazamiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao 2025. Tutatoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya kupunguza msongamano katika miji mikubwa kama vile Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma na kurahisisha usafiri na usafirishaji katika miji inayokuwa kwa kasi. Miongoni mwa miradi hii ni mradi wa barabara za mzunguko katika jiji la Dodoma ambao umefikia 80%, upanuzi wa barabara ya Uyole Ifisi Songwe Airport jijini Mbeya ambayo imefikia 20% na awamu ya tatu na ya nne ya miundombinu ya barabara za mwendokasi jijini Dar es Salaam, huku tukianza huduma kwenye awamu ya pili kwa njia ya Mbagala iliyokwisha kamilika. Mapema mwakani pia tunatazamia reli ya SGR ianze kusafirisha mizigo kwa vipande vya Dar es Salaam hadi Dodoma kiasi cha tani milioni 1 kwa mwaka. Lengo ni kukuza ushoroba wa kibiashara na maendeleo unaochochea uzalishaji na ajira kwa wananchi kote reli inapopita. Vile vile tutakamilisha kipande cha Mwanza hadi Isaka na kukifanya kianze kutoa huduma. Ujenzi wa vipande vingine hadi Kigoma vitaendelea kujengwa kama ilivyopangwa. Ndugu wananchi, katika juhudi za kuvutia michezo na mikutano ya kimataifa, serikali itajenga viwanja na maeneo yenye sifa za kimataifa kwa ajili hiyo. Mbali na ukarabati mkubwa unaofanywa katika viwanja vya mipira wa miguu vilivyopo sasa, nchi yetu inaendelea kujenga viwanda vingine kule Arusha na Dodoma. Kama mnavyofahamu, mwezi Februari 2025 mwaka ujao, nchi yetu inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN na mwaka 2027 kutachezwa mashindano ya AFCON. Sambamba na miundombinu ya michezo, tumeanza jitihada za kujenga na kurekebisha kumbi za mikutano katika viwango vya kimataifa ili tuweze kuvutia mikutano mingi zaidi. Kwa kuwa nchi yetu imebeba ajenda ya upatikanaji wa nishati safi ya kupikia Afrika, tumepata heshima ya kuwa wenyeji wa mkutano kuhusu masuala ya nishati kwa bara la Afrika, yani African Energy Summit, unaoandaliwa kwa ushirikiano Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika, utakaofanyika mwezi Januari mwakani. Ndugu wananchi, nchi yetu imeendelea kusimamia utekelezaji wa falsafa ya R4 inayohimiza maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na kujenga nchi yetu. Vile vile tunaendeleza uhuru wa habari unaoashiriwa na idadi kubwa ya vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kutoa maoni kupitia vyombo mbalimbali, na hata uhuru wa kukusanyika na kujumuika. Tutaendeleza mchakato wa kupata maoni ya wananchi ili tukamilishe uandishi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 mapema mwakani ili tuanze utekelezaji wake. Niwapongeze wananchi wote waliochangia katika mchakato huu na niwasihi tuendelee kutoa maoni yetu hadi mchakato utakapokamilika. Katika hatua nyingine, mwakani tutapokea ripoti ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi ambayo itatusaidia kuboresha wigo na mifumo ya kodi pamoja na kustawisha mazingira ya kibiashara nchini kwetu. Katika utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, mwakani 2025 tutakamilisha sera na kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali zinazohusiana na masuala ya haki jinai. Tutaendelea pia kutoa msaada wa kisheria kwa wahitaji. Hadi sasa jumla ya wananchi 495,552 wameshanufaika na msaada wa kisheria wa kampeni ya Mama Samia Legal Aid chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Ndugu zangu, mwaka 2025 ni mwaka maalum kwa maendeleo ya kisiasa na kidemokrasia nchini. Tutafanya uchaguzi mkuu kuwachagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani, na kwa upande wa Zanzibar tutachagua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani.
Miongoni mwa maandalizi ya awali ya uchaguzi huo ilikuwa ni kufanya mashauriano na wadau wote wa kisiasa yaliyopelekea kurekebishwa kwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ni imani yetu kwamba sheria hizo zitatuongoza vyema katika kusimamia kwa ufanisi chaguzi zijazo. Nitoe rai kwa wananchi na wadau wote wa uchaguzi kuhakikisha tunadumisha sifa ya nchi yetu ya kuwa na demokrasia iliyojengeka juu ya msingi wa uhuru na haki. Ndugu wananchi, nilianza kwa kusema kuwa mwaka tunaomaliza ulikuwa mwaka wa kihistoria wenye mafanikio na unaotupa matumaini zaidi kuhusu kesho ya taifa letu, na maelezo yangu yameonyesha kwa nini nilisema hivyo. Nikihitimisha, niseme tu kwamba mwenendo mzuri wa uchumi, uwezo wa kukabiliana na changamoto na kusimamia mipango yetu, na ari kubwa ya wananchi kujiletea maendeleo vinatupa sote matumaini makubwa sana tunapoingia mwaka 2025. Nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa imani na ushirikiano mkubwa mlioutoa kwa serikali na kutuwezesha kutekeleza vyema majukumu yetu. Nitoe heshima kwa Watanzania kujenga ari na ujasiri wa kufanya kazi kwa uadilifu, weledi, bidii na maarifa zaidi katika kuchangia maendeleo yetu. Katika mwaka ujao 2025 na mengine mingi inayokuja, namwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na furaha mioyoni mwetu. Tujaliwe uwepo wa amani na utulivu nchini, heri na fanaka katika maisha yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia mwaka mpya wenye heri.